Hakuna job titles. Wengine wanafanya kazi ni clerks tu, lakini wanapewa titles za tofauti tofauti pamoja na wengine wageni. Sawa? Kwa hiyo wageni inaweza kawa sio na sifa ya elimu hiyo, lakini ndio wameeleza hapo. Lakini anabandikiwa tu cheo fulani, lakini akifanani na elimu yake alionayo. Hakuna overtime, unafanya hadi masaa ya baadaye, lakini pengine malipo ni changamoto. Swala la overtime ni tatizo. Kwa hiyo andika overtime. Msiandike maelezo mengi historia, andika jot down outline. Swala jingine huyu anasema usalama, mpaka kupata umeomba mara 100 kama ni vifaa vya usalama, ili mpaka uje upate mpaka uombe mara 100. Masuala ya NSSF, kufuatilia mafao, utazungushwa hadi unakata tamaa. Ili la NSSF mnawazungusha mpaka wanakata tamaa, tutajua undani wake. Chakula cha usiku tunapikiwa kama hawataki, labda pengine hakina ubora. Ruhusa ya kuuliza ni kosa, ukiuliza unafukuzwa. Haya, huyu ameongelea overtime tena pia. Jambo jingine, night allowance. Miaka yote tunafanya night, hakuna malipo wala compensation. Tunaomba msaada. Mshahara mdogo, ukaeleza tu hilo, mshahara mdogo. Mwingine overtime, malipo ni kidogo. Kuna wengine vibarua wamefanya kazi miaka mingi hawapewi ajira. Hao viongozi kiukweli wanatufanyisha kazi lakini mshahara kidogo. Mimi kibarua naumia miaka kadhaa, sitaji miaka kwa sababu unaweza ukamjua sign, lakini analipwa 6,000. Kibarua akifanya kazi muda mrefu sana hapewi mkataba. Kuhusu usalama wa kupewa safety haupo. Ndugu naibu, kweli manyanyaso yapo kama vile kufanya kazi muda wa zaidi na kutolipwa au kupewa off ili ufidie yale masaa mengine. Lakini nilipokuja hapo wote walikuwa hawezi kuzungumza. Mimi niwaombe na kuwaelekeza kwenye maeneo kadhaa. Vyama, chama cha wafanyakazi, fanyeni kazi yenu kwa mujibu wa sheria, na waajiri muwape uhuru wa kufanya kazi hawa. Migomo hutokea kwa sababu ya waajiri kuwabana vyama vya wafanyakazi. Mngekuwa mnawaruhusu wafanye vikao, haya yote wangewaeleza kule, wakawaleteni nyinyi, mngeyafanya kabla hata ya Katambi kuja hapa. Uongo kweli jamani? Ukiona mgomo ni matokeo ya kutokushughulikia matatizo. Watu watakaa nayo, unaona kama hapa nimeuliza, jamani kuna tatizo? Si mlikuwa mnaniangalia hivi kama mnaga mwili wa marehemu, si ndio? Uongo kweli? Lakini nilivyowaambia waandike, wameandika yote hapa. That means watu wana mambo moyoni, wanagugumia, wananyamaza, wanakaa hivi. Na iko kwenye viwanda karibia vyote nchini. Kutishana, wanaogopa, wanafanya nini? Sasa huu ndio utakuwa utaratibu wangu. Na kwenye viwanda vingine huko wajiandae, wakae mguu sawa. Wakae mguu sawa. Nitaenda. Nimekuja kuifanya hapa, tumeyabaini haya tuliobaini. Sasa kwa sababu matatizo yote tumeshayabaini hapa, kinachofuata sasa ni maelekezo. La kwanza, naagiza ndani ya siku 30 muwe wafanyakazi mmekutana kwanza na chama cha wafanyakazi na kujadili mambo yenu na kuyaweka wazi. Na bahati nzuri kwa sababu hapa tayari ninayo, nyie mtakaa tu sasa kwa ajili ya management nyingine. Lakini haya tutaandika specifically kama wizara kuwapa management. Ndani ya hizo siku 30 muwe mmekaa kikao cha kuyapitia haya malalamiko ambayo yameelezwa na wafanyakazi wote, ili muweze kuangalia kama ni masuala ya mshahara mnasemaje, kama ni masuala ya overtime yakoje, sheria inasemaje, kama ni masuala ya kufukuzwa labda pengine au kuonewa, manyanyaso, kauli mbaya kazini, kuonewa, kugandamizwa, management mnatoa majibu gani? Tunaelewana ndugu zangu eh? Hayo ndio maelekezo yangu, kiwanda kifanye hiyo kazi. Baada ya hizo siku 30 nipate written report kuja wizarani, ije ofisi ya waziri mkuu, kazi, vijana na ajira, na mnamuadresi waziri. Agizo langu la pili, yale yaliyoelezwa kuhusu NSSF, meneja wa NSSF mkoa Kilimanjaro, Nenda ukayashughulikie na uniletee taarifa ndani ya siku 7 namna gani umeyashughulikia yale malalamiko yaliyoelezwa elezwa hapo. Nadhani umeyachukua yote, yako humo. OSHA kwenye eneo lenu pia hapa wapo wanaosema vifaa vya usalama ukiomba mpaka uombe mara 100, si ndio? Wameeleza hapa, si ndio? Njoo mje ndani ya siku 30 hizo na nyie mfanye kupitia na management, mjiandae muweze kufanya ukaguzi na mapitio ya kuangalia masuala ya afya na usalama mahali pa kazi, na nipate hiyo ripoti pia. Kwa hiyo ninategemea kupata ripoti ya OSHA, NSSF, lakini pia ya management ya Coca-Cola. Kama kwenye viwanda vingine pia nchini kuna haya yanayoendelea, ni agizo la wizara kwamba mamlaka za wilaya na mikoa, wakuu wa wilaya na waheshimiwa wakuu wa mikoa watusaidie kwenye hayo maeneo kufika na kufanya vikao na wafanyakazi kabla ya sisi pia wizara hatujatoka. Hatuwezi kwenda nchi nzima, tutafanya sampling, lakini kwenye maeneo yao ya utawala washughulikie haya mambo ili tusiwe na migogoro wala na changamoto za wafanyakazi.
Lakini Mheshimiwa Waziri kagundua mpango ambao umetufanya tukajua tusiyoyajua. Kusema kweli tulikuwa tunadhani Mheshimiwa Waziri kwamba all is okay. Lakini hawatuambii. Lakini na chama chako, chama cha wafanyakazi nacho kilikuwa hakitusaidii. Lakini haya yote waliokuambia, kwa mfano chama cha wafanyakazi, mimi sitaki kusema wafanyakazi, niseme chama cha wafanyakazi. Hawaji na mpango wao kwa management. Management kama iliwaruhusu kwamba chama kianze, haiwezi kasema sasa msikutane.